Yes, bwana, wanasema kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Yaani wakati ambapo Mungu anapanga jambo lake, basi huo ndo wakati sahihi kabisa. Mara nyingi sana tunaweza kuomba vitu kwa kutamka kabisa kwa majina kwamba tunahitaji kitu fulani, lakini Mungu ana makusudi yake mengine au kupatia tofauti na kile ambacho wewe ulikiomba. Kwa hivyo wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Bwana, leo tuko na story ya mwanadada Wema Sepetu ambaye kwa sasa yuko penzini na star Bongo Flava Whozu. Story ni nyingi sana na endelea kuwa na sisi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako, lakini pia bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza na hapo utakometisha ile kinamanoma. Bwana, mwanadada Wema Sepetu ni moja kati ya warembo ambao walitamba sana katika upande wa Bongo Movie na vitu kama hizo, na aliwahi kufanya vizuri, lakini pia aliwahi kuwa Miss Tanzania. Kwa hivyo ndo maana mara nyingi anapenda kujiita Tanzanian Sweetheart, kwa maana kwamba yeye ni mrembo lakini pia anapendwa sana na ni kipenzi cha watu, au sio? Sasa moja kati ya story kubwa sana ambayo imetrend sana kwa kipindi cha muda mrefu ni kuhusiana na Wema Sepetu kulalamika na kuweka wazi kabisa kwamba amekuwa na tatizo la kutokuweza kushika ujauzito. Yaani hawezi kushika ujauzito kwa sababu amewahi kuwa na mastaa tofauti tofauti, lakini pia hakuweza kufanikiwa kupata mtoto hata na star mmoja. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwa muda mrefu sana amekuwa akikimuumiza kichwa, kwa maana kwamba amekuwa akifikiria kwamba ina maana hatakuja kupata mtoto au itakuwaje na vitu kama hizo. Lakini kama jinsi ambavyo tunavyoamini kabisa kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, juzi kati tumeshuhudia Wema Sepetu akifunguka na kusema kwamba hivi karibuni anafunga ndoa na star Bongo Flava Whozu ambaye kwa sasa wanapendana sana, na ni kitu ambacho kinaonekana kwamba watu hawa ni watu ambao wanapendana sana na vitu kama hizo. Whozu aliweza kuposti katika peji yake ya Instagram kwamba anatamani sana kumuoa Wema Sepetu mwaka huu 2023. Lakini pia hata kwa upande wa Wema Sepetu anasema kwamba ni kitu ambacho anakisubiria sana kwa sababu anampenda sana Whozu, lakini pia ndo atakuwa baba mtoto wake, kwa maana kwamba huenda Wema Sepetu kwa sasa ni mjamzito na vitu kama hizo. Wema Sepetu aliweza kucomment kwenye posti ambayo aliposti Whozu na kusema kwamba anatamani sana mtoto wake wa kwanza ambaye atamzaa basi afanane na yeye mwenyewe, yani afanane na Wema Sepetu kwa sababu anajikubali sana. Kwa hivyo anatamani sana mtoto wake ambaye atamzaa yeye pamoja na Whozu basi awe anafanana na yeye. Mashabiki wanamwambia Wema Sepetu kwamba asijali kwa sababu hiyo yote mipango ya Mungu, na Mungu anapopanga kitu basi kwa wakati wake kitatimia, kwa sababu sio yeye tu ambaye ana tatizo hilo la kutoweza kushika ujauzito. Wapo wengi sana ambao hawajafanikiwa, lakini pia wapo ambao walilia kwa muda mrefu na waliweza kufanikiwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo inabidi tuwe na subira na vitu kama hizo. Kwa hivyo Wema Sepetu anatamani sana kuweza kupata mtoto na anahisi kabisa kwamba Whozu ndiyo mwanaume pekee ambaye anaweza kufanya hivyo, kwa sababu kuna dalili ambazo anaziona. Ndio maana akaweza kupost na kusema kwamba wakifunga ndoa watapata mtoto, na anatamani sana mtoto ambaye atamzaa basi afanane na yeye mwenyewe. Stories zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Wema Sepetu pamoja na Whozu wamekuwa wakionyeshana mahaba mazito sana, kitu ambacho mashabiki wengi pia kimeweza kuwakera, baadhi yao wakisema kwamba kwa kipindi hiki ingebidi wawe mbalimbali, yani wasiwe karibu karibu, kwa sababu huenda wakatenda dhambi na vitu kama hizo. E bwana, una maoni gani katika hili ambalo lina trend sana katika mitandao ya kijamii, kwanza kuhusiana na Wema Sepetu pamoja na Whozu kwamba wanaoana hivi karibuni, lakini pia swala ambalo Wema Sepetu alizungumza kuhusiana na ujauzito, una kipi cha kumwambia? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification.